Asanteni kwa ujio wenu. Mimi naitwa Ben Baswari, ni create content wa Jaffa Zanzibar Tour, na upande wangu ni sales manager wa Jaffa Zanzibar Tour. Tunashukuru kwa ujio wenu kuja, maana tumekuwa na jambo ambalo tulikuwa tunataka kulitangaza kwa siku ya leo na ambayo tunajaribu kukuza na kuitangaza kampuni yetu ya Jaffa Zanzibar Tour ambayo inahusiana na masuala ya kitalii. Baada ya kukaa kwa muda, na kwanza sisi ni wazoefu kidogo, tumekaa muda sana, almost 5 years tunafanya swala la utalii. Ila mwaka 2019 kama mnakumbuka wengi wetu, tumepata matatizo ya COVID, tukawa dunia imeingia kwenye kufungwa vile. Tukasema hapana, kwa nini tusichukue kufunza watu maana utalii, na Mtanzania yote akawa mtalii. Tukaamua kusema kwamba inabidi tuanze kufunza yani tuwafunze kwanza watu utalii wa ndani, maana ndio inabeba taswira ya utalii. Tukakaa na wazo, tulivyopata mwafaka tukasema ni bora sasa tuanze na vijana ambao wako active, ambao ni mainfluencer wanavyoita mjini. Tukasema kwamba Babi, Sherry na Mr. UK wako vizuri sana mitandaoni na nini, tukasema tuwatumie hawa sababu hawa watatufikisha sehemu, na ndo lengo kuu la sisi kuja siku ya leo hapa ni kutangaza Jaffa na kuwakabidhi rasmi hawa watu ubalozi wa Jaffa Zanzibar Tour. Ukiacha na hiyo kuhusu najua mtauliza swala la mikataba na nini yetu. Tumeingia nao mkataba. Sio kama ni masuala ya nani, tumeingia nao mkataba wa mwaka mzima, yani wataitangaza Jaffa na kazi zake for 1 year. Hiyo ni uhakika. Baada ya kufanya nao kazi tumeona wanafaa kuwa picha zetu kwa kutangaza masuala ya utalii, na wako vizuri. Naweza nikasema wako vizuri maana nishatumika nao na wajua wako vizuri na watatufikisha mbali na watawafunza watu utalii kama ipasavyo. Na nisiwe mwongeaji sana, na imani hayo nimeongea ni machache ndani ya mengi ambayo wao sasa kwa vile tushafanya nao kazi watawaambia ni mangapi na vitu gani product zetu.
Waandishi wa habari kwa kuitikia mwito wetu kufika hapa kutusikiliza siku ya leo. Kwa wale ambao wanijui kwa majina yangu kamili naitwa Matthew Christopher Mwariego, lakini pia majina yangu ya kazi maana yake mitandaoni natumia kama Mr. UK au Dylan Only, wananipata kwa hivyo. So pia ni washukuru Jaffa Zanzibar Tour kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu hakikuwa kitu chepesi katika watu wote kuchaguliwa mimi kuwa brand ambassador wa Jaffa Zanzibar Tour. Hicho cha pili. Kingine ambacho kimetuleta hapa kikubwa ni kuja kutambulisha kwamba Jaffa Tour wanaenda kutuletea nini kwenye utalii, kwa sababu tunajua kampuni za utalii ni nyingi, lakini ni nini haswa wanacho Jaffa Tour mpaka tuwachague tuje leo hapa tuwasikilize. Ndio kitu ambacho mimi nitaenda kukipresent hapa. Na tunavyoongelea swala la utalii tunajua kwamba Tanzania kuna tatizo la psychologically, watu hawapendi, yani hawana tabia ya kufanya utalii wa ndani. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Jaffa Tour liligundua. Watanzania wenyewe hatusapoti swala la utalii wa ndani, ni wachache. Tunaona mpaka mama anaforce anatengeneza documentary kwa ajili ya utalii, kwa sababu sisi wenyewe huku vijana tumeshindwa kuforce, lakini tumeona hili Jaffa Tour wakaamua kuwa kipaumbele kumsupport mama katika hili. Kwa wana product ambazo zitawasaidia Watanzania wote kufanya utalii wa ndani. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili nitaelezea at least mwenzangu kaelezea service tatu ambazo zinapatikana kwenye Jaffa Tour, mimi nitaelezea service tatu pia. Service ya kwanza ambayo inapatikana kwenye Jaffa Zanzibar Tour ni Jaffa Zanzibar Tour and Weekend Adventure. Hii bwana, Mtanzania yoyote cha kwanza anaweza kaiafford. Kwa nini? Hii weekend adventure maana yake unaweza ukafanya kazi zako ukawa una weekend hata ya siku mbili, siku tatu. Hii inakufavor wewe kama Mtanzania kwenda kufanya utalii wa ndani ndani ya hizo hizo siku tatu. Umeelewa? Ukatoka hata Ijumaa ukarudi zako Jumapili, ukaenda kufanya utalii ukarudi. Kitu kikubwa kuhusu Jaffa Zanzibar Tour ambacho nataka hichi mkigusie sana bwana, sio kwamba tunataka hela yako yote ukiwa unataka kwenda kufanya utalii. Tumezoea kampuni nyingi bwana zinataka hela yote ndio ufanye utalii, na hicho ndio kitu kinachoogopesha Watanzania kufanya utalii wakiwa wanaamini kwamba hela ni nyingi, lakini Jaffa Zanzibar Tour imerahisisha hili.
Maana yake imefanya nini? Una uwezo ukakutana na Jaffa Zanzibar Tour na ukalipia kidogo kidogo. Maana yake mpaka wewe unapokuwa umemaliza kulipia, wenyewe wakakuchukua wakakupeleka ukaenda ukafanya utalii wa ndani vizuri kabisa sehemu yoyote Tanzania. Cha muhimu kwenye hilo ni kwamba payment ziko very safe, utafanyia kupitia bank, which means kuna uhakika na kuna usalama wa hela yako. Hilo ni la kwanza kubwa kuliko yote. Tunaenda product ya pili ni education tourism. Hii education tourism maana yake Watanzania wote kupitia Jaffa Zanzibar Tour watapata nafasi ya kwenda kufanya utalii, lakini pia kupata general knowledge, sio tu kufanya utalii. Maana yake utakapochukuliwa ukapelekwa Zanzibar, utaenda utajifunza masuala ya utalii kama kijana, lakini kuna kitu kinaitwa general knowledge ambazo Tanzania tuna miss. Maana yake tunaongelea nini? Kijana kama mimi nimefanikiwa kupitia social medias, umeelewa? Hivi vitu havifundishwi Tanzania, maana yake unavigundua wewe mwenyewe. So kwenye hii ukipata hii package ya education tour, maana yake utafanikiwa kwenda Zanzibar au sehemu yoyote kufanyiwa utalii, na pia utapewa hii general education. Maana yake wewe unaweza ukafundishwa masuala ya AI baada ya kufanya utalii wako, siku ya mwisho unafundishwa masuala ya technology, maana yake AI. Lingine utafundishwa masuala ya social media, sisi tumefanikiwa vipi? Kama vijana, hii package inawahusu sana ya education tour. Alafu then wana product ya tatu ambayo hii ni Adventure Festival. Jamani, ninavyoongelea Adventure Festival maana yake namaanisha Adventure Festival kweli. Tumezoea hapa Tanzania tukiongelea festival ni za mziki. Hicho ndio kitu cha kwanza, watu wa mziki ndio kuna festival. Lakini hatuna utamaduni wa kutengeneza festival za aina tofauti tofauti. So tukija kwenye Jaffa Zanzibar Tour, ili swala wameliona na wamelitatua kwamba kila mwisho wa mwaka tutakuwa tuna Adventure Festival. Hii Adventure Festival itakuwaje? Cha kwanza itakuwa ni one week, ni wiki nzima. Alafu kitu cha pili kwenye hii nini Adventure Festival hii bwana, vitakusanywa, yani utakusanywa utalii wote wa Tanzania unaojua wewe, utawekwa sehemu moja. Alafu then watu wataenda kuenjoy almost wiki zima lile la mwisho la mwezi wa 12, mnaenda ku have fun, kuangalia Tanzania kuna nini kupitia Jaffa Zanzibar Tour. Hii ni one of the best product ambayo kila mwaka itafanyika na itafanyika sehemu tofauti tofauti. Almost nadhani mwaka huu inaweza ikaanzia Zanzibar, lakini pia itaenda mkoa mmoja baada ya mwingine. Hilo nalihakikisha lipo na limeshawekewa mikakati kamili kabisa. Cha kuzingatia na kujazia hapa nadhani ni kuhakikisha mindset za Watanzania kutokana na hivi vitu tulivyoelezea hapa, mindset za Watanzania zinatakiwa zibadilike. Watanzania wengi wanaamini kwamba ukitaka kufanya utalii bwana, una hela, ushatoboa ndio unafanya utalii. Ikiwa mwanafunzi, mimi nataka nihakikishe mimi mwenyewe kabla ya kufanya kazi na Jaffa Zanzibar Tour nilitaka niende kwanza. Nisingeweza kufanya kazi na kampuni ambayo sijui huko wanakowapeleka watu ni wapi, wanafanya nini. Lakini nilipata almost one week ya kwenda kufanya utalii na Jaffa Zanzibar Tour, nikaona kabisa ni kitu ambacho kinawezekana kwa kila mmoja na gharama sio kubwa, kutokana na kwamba unarahisishiwa, unalipa kidogo kidogo. Hilo ni jambo dogo sana kwa Mtanzania. Yaani unaweza ukatoa 5,000 leo, ukatoa 5,000 kesho, ukatoa 10,000 kesho, ukatoa 15,000 kesho, ukafika mwezi husika kama ni wa 12 unataka kwenda kufanya utalii, safi kabisa ukaenda kupitia Jaffa Zanzibar Tour. Ya, mimi kwa hapo nadhani nimemaliza kipengele changu.
Oh, Alikiba of course tulikuwa na ukaribu ila ni wa kimkataba. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mkataba wangu mimi na yeye uliisha mwaka jana Disemba.
Fafanua kidogo mkataba ulikuwa.
Mkataba wangu ni private. Mkataba wangu mimi na yeye ni mkataba private na tukitaka kufanya uwe public. Kwa hiyo mimi na yeye nachotaka mjue kwamba mimi na Alikiba tulikuwa kimkataba.
Yaani mkataba wa kazi, yani unajua kusema
Yeah, naweza nikasema kikazi lakini sio kazi za mtandaoni, yani ni private. Ni issue zetu wenyewe binafsi. Kwa hiyo kuna masuala tulikuwa tunasaidiana, something like that.
Ulikuwa unafanya kazi na mkataba na Alikiba, ni ulikuwa ni wa Alikiba au ni wa Kings Music?
Ni wa Alikiba peke yake.
Peke yake.
Yeah.
Ni personal wewe na yeye.
Yeah, ni mimi na yeye.
Ah, okay.
Yeah, so tulikuwa tuna mkataba, ni mkataba mrefu kidogo.
labda kwa sababu ulikuwa
Ulikuwa ni mkataba kama wa miaka 5. Na mkataba wangu ni kwamba kila mwaka kuna some percentage zinaongezeka. Naweza kusema kama 20%. Kwa hiyo nahisi Mkataba wangu umeisha mwaka jana, maybe kuna vitu maybe alifeli au aliona tuishie hapo. Ni makubaliano, yani mimi na kuwa naye karibu ilikuwa ni makubaliano yetu sisi, na kuachana pia ni makubaliano yetu sisi wawili.
Okay, so.
Ni sana. Cha kwanza niwashukuru waandishi wa habari wote kwa kufika hapa na kutaka kufahamu ni nini hasa ninachotaka kueleza Watanzania. Swala lingine ni shukuru kampuni yangu ya Jaffa Tour kwa kuniamini na kuamini kwa pamoja tunaweza kufikisha Jaffa Tour mbali. Na sisi kama Jaffa Tour tumewaandalia mambo mengi mengi sana. La kwanza ambalo ninaweza nikalielezea ni Jaffa Adventure and Reality Show. Hiko ni kipindi maalum ambacho tumekiandaa tutakirusha kwenye television. Na tumekiandaa hiki kipindi kwa ajili ya utalii na kwa ajili ya kumsupport mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Na kipindi hicho kitakuwa kina mafunzo tofauti tofauti, ukizingatia kutakuwa vingi na sehemu tofauti tofauti za nchi yetu, ndani ya nchi yetu ya Tanzania, yani I mean, sehemu tofauti mbalimbali ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula jamani. Na kingine tumeandaa pia events kila mwezi wa 8 sisi Jaffa Tour ndo tutakuwa wa kwanza naweza kusema kupeleka White Party, kuanzisha White Party Zanzibar kila mwezi wa 8. Haitakuwa Zanzibar tu, itakuwa inafanyika mikoa tofauti tofauti. But tutaanza kwa Zanzibar kwanza mwezi wa 8, tutakuwa na trip na White Party ambao tutakuwa tumewaalika wasanii tofauti tofauti, na tutafanya trip za kutembelea maeneo tofauti tofauti ya utalii tukiambatana na wasanii, viongozi na watu wa hali tofauti tofauti. So kama mtu atahitaji atatuona si Jaffa Tour. Kingine ambacho tumewaandalia tunaita love language. Love language hiyo tumeidedicate kwa wapenzi. Wapenzi wale watu wanaopenda mapenzi, wapenda nao. Na hii ni kwa ajili ya coach, ni kama tuseme love coach. Kutakuwa na mafunzo tofauti tofauti kwa wapenda nao, na kutakuwa na trip kabla ya kufanya hiyo event. Kutakuwa na trip kwanza, watu watakuwa wanatembelea maeneo tofauti tofauti ya utalii wakiwa na wapenzi wao, huku waki enjoy moment tofauti wakiwa pamoja. Na kwenye hiyo part sasa ndo kutakuwa na vitu mbalimbali, kutakuwa na red carpet, kutakuwa na maswali, kutakuwa na gaming, kutakuwa na mafunzo. Yeah, ndo vitu ambavyo sana sana tumeviandaa sisi kama Jaffa Tour. Yeah. Nimkaribishe Mr. UK kwa mengine.